Hello guys, karibu tena katika channel hii ya Faraja Euphrase. Leo kwa haraka haraka, kwa muda mfupi sana, naomba nikuelekeze namna ya kutuma email kwa kutumia simu janja au kishikwambi chako. Cha msingi uwe tu na email, na ninaamini kwamba ukiwa na kishikwambi au ukiwa na simu janja na kama unatumia Google Play Store, automatically huwezi kutumia Google Play Store kama huna email. Sasa pia wengi hawajui hata wengine kwa sababu wanafunguliwa tu simu, ananunua simu anamwambia naomba nitengenezee simu niwekee kila kitu na nini. Unakuta hata email yake maskini haifahamu. Sasa namna kujua tu email yako kwanza, nenda katika Gmail app, unaweza kaisearch hapa kwenye search app kwa haraka haraka ukasearch Gmail, then itafunguka, utabonya pale. Sasa hapa utakujua email yako, nenda katika hii icon hapa juu, bonyeza pale ili uweze kuona email yako. Ukibonyeza pale utaona email yako ndo kama mfano mimi email yangu ni farajaeuphrase@gmail.com na jina la hiyo email ni Faraja Euphrase. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kwamba namna ya kufahamu email yako. Lakini sasa tunataka tujue namna ya kutuma email. Sasa ukifungua hapo, ukiangalia hapa ni sehemu ambapo imeandikwa compose, lakini kuna sehemu nyingine hautaona ni neno compose, bali utaona alama ya kujumlisha. Kwa hiyo utabonyeza pale compose, then itafunguka kama hivi, itakuandikia kwamba from, kwa sababu inatoka kwako tu mahali inapokwenda. Sasa inakwenda kwa nani? Na sasa hapo kaandika labda ni itdf@gmail.com. Hizi ni email ambayo tayari nimeshasave, ndio maana imekuja haraka haraka. Sasa kama unataka kutuma kwa zaidi ya mtu mmoja, ukiangalia hichi kimshale ambacho kimeshuka chini, ukibonyeza pale itafunguka hivi. Hapa sasa katika carbon copy, manake unataka kutuma kwa mwingine nani, utaandika email yake. Lakini tena kama kuna mwingine watatu, manake unataka kutuma email moja kwa watu watatu, utaandika tena pale email yake. Lakini sisi tuna stick na yule mmoja. Then hii subject ni nini, hiyo email yako inahusu kitu gani? Kwa sababu unapomtumia mtu email kabla hajaifungua huwa inaonekana kama kichwa fulani hivi cha habari kwamba email hii inahusu kitu fulani, ili kama na email nyingi maana yake ana concentrate na ile email ambayo anaitaka kwa muda huo. Kwa hiyo utaandika subject, labda mfano mimi na maombi ya kazi. Maombi ya kazi. Hapa sasa katika compose, katika hii compose email, hapo ndipo utaandika ujumbe wako. Hapo kama una attachment hapa inawezekana tukaandika kwa ufupi tu kwamba nimeambatanisha, labda nimeambatanisha nyaraka zangu husika, naomba uziangalie katika nini, katika attachment. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo una attach document, kama ni barua labda ni covering letter, au kama ni picha, kama ni CV, chochote kile ambacho unataka sasa ukitume. Unaenda katika hichi clip hapa, unabonyeza pale ili kuruhusu uweze kuweka hiyo attachment. Sasa hiyo attachment ambayo unataka kuituma, kumbuka lazima iwe katika simu yako. Inategemea sasa kwenye simu yako umesave mahali gani. Sasa mara nyingi huwa tunasave kama ni document, tunasave katika document folder, na kama ni picha automatically tutakuwa tumesave labda katika folder lolote ambalo unajua. Kwa hiyo bonyeza hicho kialama hapo, nenda katika attach file au insert from drive kama zipo katika drive, lakini sisi mimi document yangu ipo katika simu, nitabonyeza attach file, then itafunguka kama hivi. Sasa hapa imekuja hivi kwa sababu nipo kwenye document, lakini kama wakati mwingine inaweza kufunguka hivi kwa maana kwamba ipo katika internal storage. Sasa ili uweze kufuata, kuna internal storage na SD card. Kwa ukibonyeza vistari vitatu hapa utaona kuna hii Infinix S4 na SD card. Infinix S4 yake ni internal storage na hii ni external storage, nikimaanisha ni memory card. Kwa hiyo document yako kama iko kwenye memory utafungua hapa kwenye memory, kama ipo kwenye memory, lakini kama ipo katika internal storage, kwa hiyo utafungua hii katika Infinix. Mimi ipo katika Internal storage na ni katika folder la document. Kwa nitaitafuta folder la document. Kwa nitaenda hapa katika document, nitabonyeza pale, nitafunguka, ndo barua yangu ndio hii hapa. Kwa nitajibonyeza pale mara moja, tayari umeona imeshakuja hapa. Ikishakuja hapa, ili uweze kuituma sasa, itabidi ubonyeze hichi kimshale ambacho cha blue. Utabonyeza pale. Ukishabonyeza pale utaulizwa send this message, uta click okay, baadaye itakwambia sending then send, maana tayari imeshaenda. Sasa ili uweze kuona message ambazo umezituma, utaka kujua kama message imeenda, huwa zinaenda kukaa katika send item, na katika send message. Sasa ili uweze kuona message ambazo umezituma, ukliki katika hivi mstari vitatu hapa. Ukibonyeza pale, njoo hapa katika send, lakini hizi ni email ambazo umezituma. Kwa ukibonyeza pale utaona sasa ndio hii hapa nilituma kwa ITDefa na ni maombi ya kazi, na unaona hapo inaonyesha kwamba kuna hichi kimshale, maana yake anayefungua email atajua kabisa huko hii ni email ambayo tayari maana yake tayari kuna attachment. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatuma nini, ukatuma email kwa kutumia simu yako, simu janja yako ama kishikwambi chako. Asante kwa kusikiliza na usisahau kusubscribe, share, comment na uliza kitu chochote katika link hapo. Nimekuwekea link ya Telegram group, unaweza ukaingia ukauliza swali lolote kuhusiana na simu, kuhusiana na kompyuta, nami nitakuja nikujulize.